Ni wananchi wa mtaa wa Katete katika mji wa Tunduma ambao wamekusanyika katika eneo hili kwa ajili ya kujenga shule mpya ya sekondari ya Katete. Lengo ni kuondokana na adha ya watoto wao kusafiri umbali mrefu kufuata huduma ya elimu ya sekondari katika shule ya kata jirani Mpemba wilayani Momba. Lengo la wananchi na halmashauri ya mji wa Tunduma wilaya Momba mkoani Songwe ni kuhakikisha kuwa madarasa haya yanakamilika ifikapo tarehe 30 mwezi Desemba mwaka huu, ili kuruhusu wanafunzi mwezi wa kwanza waanze kuingia darasani.
Mradi huu wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa ya sekondari Katete, mpaka sasa tumefikia hatua ya kujenga ukuta. Tumetumia nguvu za wananchi, mchango ya wananchi na wadau mpaka kufikia hatua hii. Tunashukuru halmashauri ya mji wa Tunduma kwa kutupa kiasi cha shilingi milioni 9.5 kwa ajili ya umaliziaji wa madarasa haya. Pia tunatoa
Kama unavyojua sasa hivi watoto wanaotakiwa kuingia kidato cha kwanza mwakani ni wengi sana, 2647. Kulingana na vyumba vilivyopo vimekuwa vyumba vichache sana, kiasi cha kwamba tumeamua kusensitize jamii wajue umuhimu wa madarasa ili tuondokane na swala zima la wanafunzi kwenda shule ya sekondari Mpemba, kuhakikisha kila kata kuwepo na sekondari. Wanajamii wa eneo husika wanatakiwa wajue umuhimu wa shule.
Ambao baada ya kupata taarifa kwamba leo ni siku rasmi ya kuanza kwa maana ya uzinduzi wa ujenzi wa shule zetu, kwa maana vyumba vya madarasa katika mji wetu wa Tunduma unaofanyika kwenye kata yenu ya Katete, mmeweza kujitokeza kwa wingi. Naomba mjipigie makofi kwanza nyinyi wenyewe. Lakini nichukue nafasi pia kumshukuru Mheshimiwa DC mkuu wetu wa wilaya ya Momba kwa upendeleo mkubwa alioufanya kwa maana ya kuja kufanya shughuli hii kwenye kata yenu ya Katete.
Niwapongeze kwa kuwepo, kuitikia na kuwepo hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya hii kazi mahususi kabisa ambayo tuliipanga ifanyike leo, na kwa namna ambavyo mwitikio inatupa faraja sana sisi viongozi kwamba hii kazi itafanyika. Na uhaba wa madarasa kwa sababu ya ufaulu ambao umekuwa mzuri katika halmashauri zetu zote mbili za wilaya ya Momba. Wilaya ya Momba ina halmashauri mbili, ya Momba na ya Tunduma ya mji. Na katika mkoa halmashauri ya mji wa Tunduma imekuwa ya pili. Ya kwanza ni halmashauri ya wilaya ya Momba ambayo zote ndio wilaya yangu ya Momba. Kwa hiyo kwa namna yoyote ambayo utaifanya, wilaya ya Momba imeongoza kimkoa katika ufaulishaji wa wanafunzi wa darasa la saba kwenda kidato cha kwanza. Sasa mara nyingi kila kitu huwa kinakwenda na mambo yake. Ufaulu unavyoongezeka na miundombinu inatakiwa iongezeke. Na nitoe rai kwa wananchi wa wilaya yangu ya Momba kwamba swala la kuongeza madarasa ni endelevu. Kata zote, kila kata inatakiwa iwe na shule ya sekondari. Kata zote inatakiwa kila mwaka iwe na mipango ya kuongeza darasa, madarasa mawili mpaka matatu kila mwaka, ili kuhakikisha kwamba hili zoezi linakuwa endelevu, na tuhakikishe mpaka tarehe 30 ya mwezi huu haya madarasa ambayo tumepanga yakamilike, yawe yamekamilika. Halmashauri ya mji wa Tunduma inahitaji madarasa 26, madarasa 26 ili kuweza kuwafanya watoto wetu waliofaulu waweze kuingia mwezi ujao. Na katika hili tunatakiwa fedha ambayo inatakiwa iingie ni zaidi ya milioni 100 kuhakikisha kwamba inapigwa bati na kuwekwa madawati ili wanafunzi waweze kusoma. Sasa kuna kila mtu anatakiwa awajibike kwa nafasi yake. Wananchi kuwe na nguvu zao, lakini halmashauri na yenyewe inatakiwa iweke fedha zake ili kutokana na mapato ya ndani na kukamilisha hili zoezi. Na nashukuru tayari hapa Mheshimiwa Diwani amesema tayari 950,000 kwenye kata hii kwa maana ya shule hii, lakini hii imekuwa kwa kata zote ambazo tunaongeza madarasa katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo kila kata ambayo tunaongeza darasa tumeshapeleka milioni 950,000 ili kuhamasisha na kuweka mazingira mazuri kuhakikisha kwamba haya madarasa yanakwisha na yanakamilika kwa muda. Na mafundi ambao mpo mnafanya kazi, kweli tuna haraka, lakini viwango vizingatiwe. Tuna haraka lakini viwango vinatakiwa vizingatiwe.
ili kuhakikisha kwamba haya tunayoyafanya yasije kafika tena mbele. Na mainjinia, fikeni kila wakati kwenye hii miradi. Engineers wa halmashauri, haya majengo tunategemea ninyi ndio mtakayokuwa mnayatizama kuanzia kwenye msingi mpaka yatakapokuwa watoto wanaingia darasani.
Weston Swedi wa mtaa wa Katete. Tumefurahi sana maana tulikuwa tunaumia pakubwa sana, maana isitoshe hii shule yetu ni mpya. Tunafurahi sana kwa kupata shule mpya. Tulikuwa tumepungukiwa pakubwa sana, yani kutokuwa na shule.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.